Rich Mavoko yuko hapa nchini. Ikiwa unataka basi kutazama interview yake, andika hapo chini basi tutakuletea request hapo chini, au sio? Sasa Rich Mavoko amefanya interview na Jalango na akaulizwa swali kuhusiana na ni kwa nini alitoka WCB. Na haya ndio yalikuwa majibu yake Rich Mavoko.
Yeah.
Wow. Hebu Richi nikuulize. Wasanii wengi sana, wengi sana. Leo hii ukiwatajia huku East Africa, watakwambia kama ni kusainiwa basi naweza tamani sana nifanye kazi na WCB Wasafi. Wewe ulikuwa na hiyo nafasi ambao wasanii wengi wananikujia hapa, hebu jamani, nitafanya kazi aje na WCB? Diamond rafiki yako, nani rafiki yako, mbona usiniunganishe? Wewe ukapata hiyo nafasi kabisa, na ile wakati ikawa ni wakati moja kubwa sana katika kazi yako. Mbona ukaja ukatoka?
Oh, kwa mimi kuelezea mbona nikaja nikatoka, nafikiri hii ni kitu ya past. Sijui umeelewa, ni kitu ambacho imeshapita.
No, kwa isho yangu hapa ukija, sisi huchukua safari yote hadi katika ngoma ambayo umerelease juzi siku mbili. Mbona ukatoka WCB Wasafi?
So ndo narudi kwenye point yangu. Mimi huwa sipendi kuongelea vitu ambavyo vimepita.
Vimepita.
Cause hiyo ni past. Nowadays niko na familia yangu mpya, tunafanya vitu vingine na haikuwa kwenye ubaya mimi kumove, na siwezi kuongelea how nimemove, ila tu ni kitu cha past na hatuwezi kuongelea nao. Yeah, that's it.
Na uhusiano wako na wasanii wale?
Tu kawaida tu. Ni vitu ambavyo vishapita, hakuna shida kuviongelea tena.
Vimepita.
Yeah.
Vimepita. Sasa hizi una record na timu gani?
Nao niko na Billionaire Kid lebo yangu.
Lebo yako.
Yeah, lakini pia kwenye kuuza muziki wangu kwenye digital niko na Ziki.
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 Aha.
So hiyo ni familia yangu ambayo mimi niko nafanya nayo kazi.
Ndio sasa hizi wameishikilia kati. Aha.
Yeah, ambayo pia niko na lebo yangu na Ziki pia ni familia yangu.
Na tuseme
So nafikiri tuanzie kuongelea kuhusu mambo mapya ili pia hata watu waseme sasa haikuwa shida vitu vya kupita, so tuangalie vitu vipya.
mambo mapya. Okay, sawa, nakuelewa. Ikiwa tutazungumzia vitu vipya, we kama msanii ambaye amekuwa kwenye game kwa
Na umesikia Rich Mavoko amejibu kutokana na ni kwa nini aliondoka WCB. Hajataka sana kuzungumza hayo, lakini amedai hakutoka kwa ubaya, bali yeye na wasanii wote wa WCB wako vizuri na hawana chuki, wako tu kawaida, na basi ni marafiki, lakini hajataka kuingia sana into details. Wewe unadhani Rich Mavoko ametupa jibu la kutosha na unachukuliaje majibu yake? Jamani, niambieni hapo kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe hapa Swift Media kwa ajili ya kupata taarifa mpya kila wakati.